Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa.
Kilimo ni uti wa mgongo ni kauli mbiu iliyowahi kutamba hapa nchini katika miaka ya 1960 hadi mwaka 1990, ikielezea umuhimu wa kilimo katika kukuza uchumi wa Tanzania ambao zaidi ya asilimia 75 wamejiajiri katika sekta hiyo. Pamoja na jitihada kadhaa zilizowekezwa na serikali na wadau wengine ili kuinua pato la wananchi walio wengi, hasa waishio vijijini waliojiajiri kwenye kilimo, bado ukuaji wa sekta hiyo umegubikwa na mwendo wa konokono, yaani taratibu. Wengi wa wakulima wa Tanzania hujihusisha katika kilimo cha jembe la mkono almaarufu kama chingondola, wakilima eneo dogo kwa ajili ya kujikimu kwa chakula na ziada kuuza ili wajipatie fedha kukizi mahitaji mengine. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, wakulima wengi wameanza kuachana na kilimo kwa ajili ya kujikimu kwa chakula na kuanza kulima mazao ya biashara ili wajiongezee kipato na hatimaye kuondokana na hali ya umaskini. Miongoni mwa mazao ambayo wakulima wameyavalia njuga kwelikweli ni pamoja na ufuta. Zao hili hutumika kuzalisha mafuta ya kula, mafuta ambayo huelezwa kuwa ni ghali sana duniani ukiachilia mbali yale ya mchikichi, na hiyo huenda ikawa sababu ya zaidi ya asilimia 99 ya ufuta unaozalishwa nchini kuuzwa na kusafirishwa nje ya nchi. Mafuta ya ufuta hayana lehemu na aghalabu kuwa na sumu kuvu. Imeelezwa kuwa hata huko Ulaya ni matajiri ndiyo wanatumia mafuta hayo kutokana na kuuzwa kwa bei ya juu. Shirika la Chakula Duniani FAO linasema Tanzania huzalisha tani 700,000 za ufuta kutoka kwenye eneo la hekta 970,000 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021. Miongoni mwa mikoa inayolima ufuta kwa wingi hapa nchini ni pamoja na mkoa wa Lindi. Mkoa huu unapatikana kusini mwa Tanzania. Mwaka 2022 ulizalisha tani 43.4 za zao hilo na kuwaingizia wakulima zaidi ya 134.3 bilioni. Wakulima wa ufuta wa mkoa wa Lindi wanasema kuimarisha kwa soko na bei nzuri ya ufuta mkoani humo kunachagizwa sana na usimamizi mzuri wa vyama vikuu vya ushirika chini ya mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani.
Naona ushirika wa sasa na wa miaka ya nyuma una tofauti kidogo. Ushirika wa sasa unafikiria zaidi kuendelea na kuwapa matumaini wananchi, kuona ushirika unaweza kuwa tegemeo lao, tofauti na nyuma ambako hata wananchi hawakuwa wanaufahamu ushirika vizuri, lakini ulikuwa wanaotambua, wanaona kama ushirika ni kikundi cha watu tu wachache tu ambao wananufaika. Lakini kwa sasa watu wengi wanaanza kuweka matumaini kwenye ushirika, hasa wanapoongeza shughuli nyingine kama kusambaza pembejeo na nini. Kwa hiyo watu wanapata kuufahamu ushirika, lakini wanakuwa na matumaini nao. Kwa hiyo naamini ushirika wa sasa unakwenda mbele zaidi.
Ni manufaa gani yanayopimika kwa macho ambayo wakulima wa ufuta wanaweza kujitanabaisha na upi mtazamo wao katika zao hilo?
Kwanza ukiangalia sasa hivi mazao yetu tunauza kwa njia ya usalama, tunapeleka ghalani. Tukishakupeleka ghalani yanapelekwa katika mnada. Yakifanyika katika mnada tunapata bei nzuri, tofauti na ushirika wa mwanzo ambao tulikuwa tunauza korosho kwa bei ya shilingi 1000, lakini hata hivyo tunapewa kwa awamu kwa awamu. Unaweza ukapewa 600, ukaja ukapewa 300, nyingine unaambiwa majaliwa. Lakini ushirika wa sasa ni mzuri, viongozi wanasimamia vizuri, pesa tunapata kwa wakati. Kwa hiyo ushirika wa sasa hivi na wa zamani, sasa hivi ni ushirika ni mzuri tofauti na wa mwanzo.
Sasa tuna ushirika ule wa kupambana. Nikisema kupambana kama hivi, hapo zamani kulikuwa hatuna ofisi ya maana. Tukienda pale katika Lindi Mwambao, hujui kwamba hii ofisi inatunza mabilioni ya pesa, lakini sasa hizi tumekuja kuonyeshwa hapa ofisi mzuri yenye nafasi, kila kitengo kitakuwepo, na sio ofisi tu. Tumetoka kuona huko mashamba, Na huko tuna kiwanja kikubwa tu huko. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanayoendeshwa na ushirika. Kwa hiyo wana ushirika wa sasa sio ule wa zamani.
Mwisho wa siku kwamba tuna miradi ya kutosha, sababu muda si mrefu tumetoka kwenye shamba ya ufuta kule, lakini shamba ya ufuta maana yake inalengeshwa na mikorosho hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kabisa ambao hata sisi wakulima tunafanya hizo shughuli za kilimo. Kwa hiyo chama chetu kikuu kwa haya ambayo yanayofanya, mimi nakipa pongezi ya kutosha kabisa. Na nije kwenye vyama vyetu vya msingi, kwa maana AMCOS zetu, tuseme AMCOS zinastahili sasa kuiga kwenye chama kikuu, zinastahili kuiga kwenye chama kikuu kwa maana yale mapato yetu tunayopata tunatakiwa tuyatunze vizuri, ikiwezekana sisi tuwe na miradi ama tusipate kama chama kikuu, lakini au kama nusu yake robo yake, basi ili mambo yaende vizuri. Lakini yote kwa yote nayo, hebu tuone kama wakulima, tatizo letu kubwa sana kwenye bei ya zao kuu ambalo la korosho na zao la ufuta. Hizi bei hapa mara nyingi zinakuwa ziko chini sana. Kama mtakumbuka vizuri, ile mwaka 2017 18 tulikuwa na bei nzuri ambayo ya 3,000 na kitu hadi 4,000. Ina maana pale tulilima sana, lakini baada ya kuporomoka bei tunapunguza kilimo. Lazima kipungue kwa sababu kinakosa maslahi. Kwa hiyo kikikosa maslahi kwa wakulima, basi maana yake lazima zao litafanyaje? Litapungua. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa wahusika basi waone kwamba haya mazao mawili kati ya ufuta na korosho, basi bei yake iwe nzuri kidogo, ili tuweze kulima vizuri.
Ushirika mimi nauzungumzia kwamba ushirika wa sasa tofauti na wa zamani, kwa sababu ushirika wa sasa upo wazi zaidi. Hata wakulima wanakuwa wanajua zile bei zao ambazo wanauzia mazao yao, kwa hiyo tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini kwa upande wa kuboreshwa, mimi nilikuwa naomba hao watu wa masoko watuzidishie kidogo thamani, kwa sababu ukija ukiangalia kwa mfano kilimo kigumu, lakini utakuja kuangalia mpaka zile bei zikisoma mpaka mara makato, maana yake bei tayari inakuwa ishakuwa ndogo. Kwa hiyo tunachoomba kwa wale watu wa masoko watuongezee bei kwa hilo. Jambo la pili kuhusiana na bodi yetu ya Lindi Mwambao. Bodi ya Lindi Mwambao iko vizuri sana, kwa sababu ukiangalia ndani ya miaka 3 ametutendea mambo ambayo kwa haraka haraka hatujatarajia kama unaweza ukaja ukakuta kitu kama hiki. Lakini kubwa zaidi kuliko yote kwamba kimujibu wa utaratibu unasema uongozi unadumu ndani ya miaka 3. Lakini unajua miaka 3 ni miaka michache sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kuhusiana na hili, yani mrajisi aliangalie, ikiwezekana aongeze japo hata miwili iwe miaka 5. Kwa sababu mtu miaka 5 anaweza akapata kuelezea na jambo likawa lipo katika mwelekeo wake.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya mkoa wa Lindi, Bi Cecilia Sonstenes, anasema kuimarika kwa ushirika mkoani humo kunatokana na usimamizi wa karibu wa ofisi yake kumeanza kuonesha matokeo chanya, ambapo kuyumba kwa soko na bei ya zao hilo kumedhibitiwa.
Hali ya ushirika ukilinganisha ushirika wa sasa na kipindi cha nyuma, especially kwenye vyama vya mazao, kuna improvement kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi vyama vinafanya miradi ya maendeleo, lakini vile vile usimamizi umeimarika sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Hata kero zile za wakulima zimepungua ukilinganisha na hapo mwanzo. Wakulima wote kwa mfano tumetoka kwenye msimu wa korosho na msimu wa ufuta, misimu yote miwili hatukupata changamoto za wakulima kutokulipwa, lakini vile vile tunajitahidi kuwasimamia wajumbe wa bodi na hivi vyama, yale mapato wanayoyapata aweze kuyatumia katika maendeleo mbalimbali. Kuna vyama vimenunua magari ya kusafirisha mizigo, kuna vyama vimejenga maghala ya kisasa ambayo yanatumia kuhifadhia mazao ya wakulima. Yote hayo ni maendeleo ambayo yanafanywa na vyama vya ushirika. Tunaamini tukizidi kuendelea kuvisimamia kwa ukaribu na kutenga hizi bajeti zao za maendeleo, basi tunaamini tutafika mbali sana. Lengo letu ni kutaka hivi vyama viwe msaada kwa jamii.
Vyama vya ushirika kwa sasa vipo katika wakati wa mpito kutokana na matumizi ya makaratasi hadi kidigitali. Mfumo huo unajulikana kama mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, yaani MUVU. Unatarajia kuongeza ufanisi katika vyama vya msingi vya ushirika AMCOS.
Hii Nini? Inamaanisha kwamba kwanza hiki chama tayari kimeweza kurudisha kwa wanachama wake, na hili ni kutimiza msingi ule wa saba wa ushirika ambao ni kuijali jamii. Lakini hapa tumeona tuanze na vyama wanachama wetu kutupatia hivi vitendea kazi, na hii itavirahisishia kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa MUVU. Ule mfumo unahitaji kuwa na vitendea kazi kama laptop. Hizi laptop zitawasaidia kuwarahisishia katika kutumia mfumo wa MUVU na masuala mengine, tunaenda kidijitali zaidi, na hii itaimarisha usimamizi na uwajibikaji kwenye vyama. Lakini vile vile vipima unyevu ambapo wamepatiwa leo vitasaidia kuondoa ile changamoto kwamba wamepeleka mzigo ghala kuu, wanarudishwa au wanaambiwa waanike kwanza kwa sababu korosho zao zina unyevu, lakini watazipima kule kwenye vyama vya msingi kwa wakulima wao kabla hazijafika ghala kuu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani zitaondoa hiyo changamoto ya, yani zitaongeza ubora wa korosho zao kufika
Mimi nakiona kinakwenda vizuri sana, kwa sababu kwanza tunawapa motisha wale wakulima katika kutambua kwamba nini maana ya ushirika. Unapowapa leo msaada au unapowasaidia vitu ambavyo vinatokana na chama chao, pembejeo, vipima unyevu ambavyo vinasumbua sana wakati wote. Kule wakulima walikuwa wanazoea kuchukua korosho bila kuzipima, wanapeleka godown, tumepigwa pigwa tu, manake tumeangalia korosho zetu mzuri sana. Lakini sasa hivi watakwenda kule wakiwa na uhakika pale pale wanapopima, wanaambiwa korosho zako hizi mbichi, kaanike. Hana ubishi, anaona katika utaalamu, kitaalamu pale, kuliko yeye kuangalia kwa macho tu, hizi ndio zime. Kwa kweli sasa hivi tunakwenda kisayansi zaidi, kwa vitendo. Hatuendi kama bla bla tu kufikiria fikiria tu, tunakwenda kwa vitendo. Sasa wakati huo Lindi Mwambao Ilulu au Lindi nani Lireku, hakuna vitu kama hivi, hakukutokea vitu kama hivi. Lakini sasa hivi tunashukuru hususan na viongozi wetu wa chama na serikali pia wako mbioni kutuhakikisha tunakwenda kwa usalama na usahihi. Hatuna migogoro ile ambayo inasababishwa na mambo ya kisiasa au serikali kutuweka pembeni.
Ismaili Nalinga ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao Limited. Anasema ili kuongeza tija na uzalishaji wa zao hilo, wamebuni uanzishwaji wa shamba hekari 66 katika kijiji cha Mtama litakalotumika kama shamba darasa kwa wakulima.
Na hapa tulipo ni katika shamba la chama, ikiwa kama mradi wa chama ambao tumebuni katika mwaka wa fedha 2022/23, na hili shamba ni shamba kwa ajili ya zao la mikorosho, na dhamira kuanzisha shamba hili kwamba kuanzisha miradi ya chama ambayo badala ya chama kutegemea mapato kutoka sehemu moja, tunaanzisha miradi kwa ajili ya kwamba kuongezea chama mapato. Na dhamira ya shamba hili mpaka sasa hivi nina ekari 66, lakini lengo letu kufika zaidi ya ekari 100 na ikiwezekana kufika ekari 200 ambayo yenyewe itakuwa na mikorosho, lakini vile vile tutakuwa tunaendelea kupanda mazao madogo madogo kwa niaba ya kuongezea kipato chama chetu. Kwamba wajumbe na wanashirika kwamba vyama vyetu natakiwa tuanzishe miradi, hususan miradi ya shamba. Tusikae kwa kutegemea mapato tu ya upande mmoja, hususan kutegemea mapato ambayo yanatokana na tozo za mazao, kwamba upo uwezekano muda wote saa yote serikali ikaleta na mfumo mwingine, kama vyama tayari vinateteleka kwa kukosa mapato ambayo yanaweza kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo tunapoanzisha hii miradi hususan ya mashamba na miradi mingine yote ya maendeleo, itachangia kuvifanya vyama vyetu viwe vyama endelevu. Hata kama tutokea kuna mtikisiko wa aina yoyote, bado chama kitakuwa kinaweza kujiendesha kiuchumi kupitia mapato ya aina mbalimbali kutoka miradi ambayo tunaibuni kwa sasa hivi. Maana tunaanza miradi ya shamba na miradi mingine ambayo baadaye tunafikiria kuianzisha, hususan miradi ya ubanguaji wa korosho pamoja na usindikaji wa mafuta ya ufuta.
Ili mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kustawi, uwepo wa maghala ni nyenzo muhimu.
yatakayotumika kuhifadhi mazao wakisubiri mnunuzi. Kwa kutambua hilo, Lindi Mwambao Limited wameanza ujenzi wa ghala lenye uwezo wa kuhifadhi tani 10,000 kwa pamoja katika kijiji cha Hoteli Tatu.
Tumekuta Lindi Mwambao bado ilikuwa haina ofisi, haina miradi, na tukaangalia taasisi kama Lindi Mwambao ambayo tunahudumia watu aina mbalimbali. Kukosa ofisi ni kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza moyo. Lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2021 tulikaa na bodi yangu tukasema kitu cha kwanza kama ni taasisi lazima tuwe na ofisi. Ukiwa na ofisi unafanya hata wale watendaji wako wao wanajisikia vizuri. Hivyo tulianza na mpango na mpaka sasa hivi unavyoona hapo tumefikia hatua za mwisho katika kukamilisha ile jengo la ofisi. Lakini sambamba na hilo tukakaa tukafikiri tukasema chama chetu Lindi Mwambao tusikae kwa kutegemea mapato ya aina moja, hususan tukifikia mwaka tutegemee tozo. Unaweza kunafika wakati kabadilika, hali ya hewa ikabadilika, kutoka mfumo ukabadilika. Tukaona sasa tuanze na kuwa na miradi ya chama. Na kwa mwaka huu wa fedha nadhani tumeanza na shamba kama nyinyi wenyewe mlivyoona kule, tuna shamba ambalo linafika ukubwa wa ekari 66, ndani yake mlikuwa na mikorosho pamoja na ufuta, na ufuta natarajia muda si mrefu tutaanza kuvuna. Na hiyo itatupelekea unaona kuwa chama chetu kuwe na mapato ambayo yanatokana sio lazima na tozo za mazao. Lakini sambamba na hilo tukafikiria tena zaidi, tukasema bado chama chetu bado kuna uhitaji mkubwa sana kupata maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao yetu. Hivyo tumeanza na mpango wa mkakati katika eneo la Kilwa kwamba tumeanzisha ujenzi wa ghala na tayari katika hatua za awali tushaanza kusafisha eneo na tunasubiri michoro pamoja na BOQ ili ujenzi uanze mara moja.
Kwa sababu hata hivyo vyama ambavyo huko nyuma tulikuwa tunavyo, kwa mfano Lireko, bado tulikuwa imekaa muda wa miaka karibu 10 na hatukuwa na ofisi, tulikuwa tunatumia majumba tu ya kupanga ofisi chakata tu mpaka tumefikia kufilisiwa. Hatukuwa na uongozi au kuweza kubuni kitu chochote kwa kweli. Lakini miradi yetu ndio ilikuwa hii ya mazao, hakuna mradi mwingine. Lakini leo mradi huu huu wa mazao, chama kimechangamka, kimejiwekea miradi na ofisi nzuri, kina mashamba la kisasa kabisa ambalo tunategemea huenda tukawa baadaye mbegu tukazalisha wenyewe za kwa mfano korosho au ufuta. Tunalo shamba hilo lipo Narwadi kwenye kijiji cha Lwalala. Wakati huo tunategemea huenda mwaka unaofuata tutaendeleza maghala ambayo yapo wilaya Kilwa, eneo la hoteli tatu. Ni eneo zuri tu, karibu ekari kama 20 lipo, imeshasafishwa. Sasa kwa hapo tu tunasema kwamba ushirika sasa unaanza kuchangamka na kila mtu anajua kwamba nini maana ya ushirika.
Nurudini Swala ni meneja mkuu wa Lindi Mwambao Limited. Anabainisha faida za kuimarisha kwa ushirika katika mkoa wa Lindi kuwa ni pamoja na kupatikana kwa ushuru wa urahisi kwa wadau wengine wakiwemo halmashauri za vijiji, wilaya na tozo mbalimbali zinaenda serikali kuu.
Chama kina jumla ya wanachama 59 kutoka katika hizo halmashauri. Na shughuli kuu ambazo zinajihusisha na chama ni pamoja ni utafutaji wa masoko kwa wanachama, huduma za ugani na ushauri wa kitaalamu kwa wanachama. Chama chetu kama nilivyozungumza hapo awali kupata usajili tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018. Na tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 tumefanya mkutano wetu wa sita wa chama tangu chama kilipoanzishwa, na tuna mipango mingi ya kuendesha chama chetu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa maghala ambayo yanaweza kusaidia usafirishaji na utunzaji wa mizigo ya wakulima na wanachama, lakini pia ni sehemu ya kipato kwa chama.
Sasa chama kikuu hicho chenye wanachama 59 kinachotoa huduma zake katika wilaya ya Lindi na Kilwa kinaendelea na ujenzi wa ofisi ya makao makuu mjini Lindi ili kuboresha utoaji huduma kwa wakulima.
Pia tumejenga ofisi ya kisasa ya chama chetu cha ushirika Lindi Mwambao. Hapo awali chama kilikuwa kimepata eneo la ofisi ambayo ilikuwa limekodi, lakini sasa hivi imejenga ofisi yake ya kisasa ambayo huduma zitapatikana kutoka katika hiyo ofisi iliyopo katika eneo la Mitwero. Pia chama kina mipango ya kuanzisha SACCOS ya chama ambayo itasaidia kuhudumia wakulima na wanachama ili kuondokana na zile usumbufu wa kukopakopa katika mabenki na riba kubwa. Hivyo chama kinajiandaa kwa ajili ya kuanzisha SACCOS yake ambayo itahudumia wakulima na wanachama. Pia chama kinaendelea na usambazaji wa pembejeo kwa wakulima kupitia ile kamati ya pamoja ya korosho, ambapo wanachama na wakulima watasambaziwa pembejeo kupitia hiyo kamati, na tunategemea hapa karibuni baada ya kukamilika kwa usajili wa wakulima, pembejeo zitaanza kuwafikia wakulima, na wakulima wanaendelea kuuza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kama ulivyoanzishwa, na tayari mfumo umeleta tija, kwani wakulima wote sasa hivi wanauza korosho zao kupitia mfumo ambao unasaidia upatikanaji wa malipo yao kwa wakati, na mfumo ambao unasaidia kujua hali ya masoko, na mfumo ambao unasaidia kukwepesha hali ya udanganyifu katika biashara yao. Pia chama kinaendelea kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na wadau mbalimbali katika kuimarisha mfumo wa TEHAMA. Tayari sasa kuna mfumo wa Move ambao utasaidia shughuli mbalimbali za chama. Na kama unavyofahamu, katika mkutano wetu wa sita tumegawa kompyuta mpakato kwa wanachama wetu wote ili kuweza kusaidia shughuli hizi za mfumo huu wa Move ambao utarahisisha shughuli mbalimbali za chama, ikiwa pamoja na utunzaji kumbukumbu, usafirishaji wa taarifa mbalimbali kwa mfumo huo na mambo mengine yanayohusiana na utaratibu huu. Pia tumegawa mashine mizani ndogo za kidijitali kwa ajili ya kuimarisha ubora wa korosho. Mkutano mkuu wa tano wa mwaka 2022 tuligawa vipima unyevu kwa wanachama wetu, na sasa hivi mkutano wetu wa sita ambao umeisha hapo tarehe 6 mwezi wa 5 tumegawa mizani ndogo kwa ajili ya kupima ubora wa korosho. Hii yote ikiwa ni jitihada za kwenda kusimamia zao hili la korosho ili liwe bora na weze kushindana katika soko letu la dunia.
Lindi Mwambao katika hii miaka karibuni tunazalisha kuanzia tani 25,000 mpaka 30,000. Na katika msimu uliopita 2021 22 tuliweza kuzalisha tani 27,000 na msimu wa 22 23 vile vile tulifika tani 27,000 katika upande wa ufuta. Na katika upande wa korosho katika msimu wa 21 22 tulifika tani 19,000 na katika msimu huu wa 22 23 tulifika tani 14,000. Kwa mwaka huu kidogo hali ya hewa ilikuwa mzuri, uzalishaji ulishuka na tulipoteza mapato kwa asilimia zaidi. Kwa kutoka tani 19,000 mpaka tani 14,000, maana tulipoteza zaidi ya tani 5,000. Lakini ilitokana na hali ya hewa na maandalizi ya wakulima na walimu. Ndio maana tunafanya jitihada za hali ya kwamba hali ya hewa pamoja na wakulima wetu kujua ni wakati gani wanaweza kuandaa mashamba yao na viuatilifu gani vinafaa kutumika wakati fulani. Kwa hiyo sasa tunajipanga na kutoa elimu kwa wakulima wetu ili waweze kujua kiuatilifu fulani kinataka kuanza kwa muda fulani na kiuatilifu fulani inataka kutumika kwa wakati fulani, na vile vile wajue muda sahihi wa kufanya maandalizi ya mashamba yao. Na kuna utaratibu ambao tumekaa na bodi ya korosho sasa kuandaa kalenda ya hususan wakulima wa zao la korosho, kwamba wakulima wataka lazima wajue ni muda gani wa kuliandaa shamba, muda gani wa kuanza kupuliza madawa ya awali na muda gani unatakiwa kupuliza salfa na vitu vingine ili uweze kupata mavuno sahihi ili kuongeza tija.
Naam, ni dhahiri kuwa kuimarika kwa sekta ya ushirika nchini kutawakomboa wakulima dhidi ya kuyumba kwa masoko na bei ya mazao yao, pamoja na kurahisisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima wakati muafaka. Mwisho wa makala haya ni mwanzo mzuri wa makala zitakazofuata. Hadi wakati mwingine.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuona vyama vya ushirika.
Na chama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo.